You, thank you, thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwei ni museo na mavinda onthe ona kwina wuma na kiathi kina vinya ta kiityo museo. Your Grace, Bishop Norman Kingo na mutumia wa mbai yakwa witawa Wambua ni musi ni wa Mwamba Mbua lakini where he is sitting I can't dare address him as such. And your lordships, the clergy, the family of Mzee Jonathan Mwaitu, ni watagwa ndeto mbingi siokia kiswa na simwe sitono na kuongeleka nundu nitwisi witola inaguo na nundu wa kwithiwa no mwenyu uthukumaa na governor, nikio kitumi unatumanyithiisie ona chief anena vasia nzeve ne mbinduku ndizi vindukangite yendete ata. My friends, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Second Deputy President of the Republic of Kenya, Mama Gachagua, Reverend, my brother Eugene Wamalwa, and our party leader wa PDP, Mheshimiwa Magara, thank you for finding the time. Na viongozi, Mheshimiwa Governor, na viongozi Senator, County Women Rep, na iwe monthe manena mauma imwe maumite tetapika masia meonena takamene anena basia wende unena siasa eka kwikia chao eka ukona eko na umavu aitie one term. Mheshimiwa Senator Kavindu asia ni mwegua nthi anena asia nembwa witanduke no naku niwe munene, na ninguelewa. Kwa hivyo tumeleta rambirambi zetu kwa mama na familia ya mzee Jonathan. Mungu alimpa umri na niwesi mwiya wa ni wa thanthatu wasiata taiya au ni kana vethi wata ni wakana taiya au na mwenyu ni kana maisha maku meke hata mongeleke mutumia no vakaithia ina ndaia muno na mweka historia na aciai make. And iyo nio ngelekanio ila mwele kwithiwa nenyu ala mosyaitwe nenyu. Respect your parents because ni mwia wa kana na wina watho. It's an amazing thing. And to all Kenyan children and men and women who respect the word of God, it is important to respect our parents. And we have seen that respect here with this wonderful family. Huyu mzee amewacha whole clan. Wacha tu apumzike na Mungu aweke roho yake vyema vile askofu ametuongoza kwa kuzungumza. Hayo mengine siwezi kuongeza mimi. But I want to say two things. Mumbetekelie neno isuka kwa Kiswahili kana Kisungu kana nibulaneti. Wiola wimbe witu ni mwito na wina maana muno kwa nthi ya Kenya. Mbe mbalile osai kura. Ala meta na kula osai kura. Take out the vote, take the vote. Take the vote because that is your essential weapon. That is your constitutional weapon and to the good of your country and for yourself, your family. It has been said and it's public, it is public, it's public knowledge that the leader of this country said that our children should be shot on the legs. Kiongozi kasema hawa vijana wa Gen Z wapigwe risasi kwa miguu. That is not politics, that is factual. Chukueni hiyo kura. Na mimi nikasema hatutaki kupiga Ruto kichwa risasi, lakini tumpige kwa debe, na hiyo kura yetu tumpige Risasi moja, one and final one term, so that apate kujua kwamba kiongozi wa nchi anabeba kila mtu. We lost Rex Masai Baka Muthanga, hata hiyo Mudhika, mwanake wa miaka 29 alipigwa risasi kwa mguu akafa. So any type of bullet will kill you, whether on the leg, kwa kichwa, and therefore it is irresponsible for any leader to use language like that. This is why we are stressing constitutionalism, katiba ya nchi ambayo imepeana uhuru wa kuabudu, uhuru wa kufanya mikutano kama ile ndugu Riggy G alikuwa anafanya jana, uhuru wa kuzungumza na uhuru na kuwa mafikira yako vile unavyofikiria. Katiba yenyewe inakupa uwezo bila kuletewa shutuma na yeyote yule. So, Your Grace the Bishop, you said it is important, yes, to maintain peace and cohesion in any nation, lakini wakati unafika watu wenyewe na sio viongozi, watu wenyewe wakajiamulia. Sasa hivi tunavyozungumza, watu wa nchi ambayo itajulikana kama Iran wametoka. Ayatollah na anajaribu kuwatuliza, wametoka. Sasa tunavyozungumza, watu wa eneo la Afrika nzima, vijana wamechangamka, hawezi kukubali useme sasa nyinyi, there must be peace. Kwa hivyo tuchunge heshima hiyo, na tunawakalia kwa kichwa, tunawakalia kwa manyumba, watoto hawezi kusoma. Our education system is a mess. Our health system is a mess. Vile seneta hapa na gavana wamesema wanapigiwa simu simu kila wakati. High cost of living. Tulijaribu kuwaeleza hawa, kumbukeni mimi nilikuwa mwenyekiti mwenza wa kile kikundi ambacho kilishughulika juu ya NADCO, National Dialogue. Tukaambia agenda number 1, high cost of living. Wakasema hiyo sio kazi yenu, hiyo ni kazi ya serikali. Nyinyi ongeeni juu ya, of course tukaongea mambo yale mengine, integrity, the need to observe multi-party democracy, kuheshimu katiba, including looking at this constitutional funds kama CDF na zini. Mahakama ilikuwa imesema CDF is unconstitutional, mambo hayo tukaangalia, mambo ya official leader of business na mambo kama haya tukaangalia, lakini high cost of living msiguse. Tangu wakati huo niwaulize Wakenya wenzangu, maisha bado yanazidi gharama kupanda ama imeenda chini? Imepanda ama imeenda chini? Wangapi wanasikia uchungu wa kupanda na gharama kila mahali, kama ni hospitali, kama kila mahali? Ndio basi wananchi kwingineko wanasema in a peaceful manner hatukubali. What do we do kama bunge lenyewe limetekwa nyara? Wale ambao ni watetezi wenu, amebaki tu mbunge wenu hapa, and I want to thank Mheshimiwa Robert Mbui as the minority leader in the National Assembly. Ameshikilia Patriotic Front na wale wengine, akawa kiongozi ambaye anaweza kuaminika, na ni kijana mdogo. I want to thank you, Mheshimiwa Robert Mbui. We have a lot of respect for you, na hiyo heshima and how you conduct your colleagues vile vile. Sasa unaona Mheshimiwa Junet amefichuliwa for who he was, for who he was. Hey, sasa I think you should even now call your meeting ya Azimio, whatever remains of it. Sema sasa wewe ndio kiongozi katika bunge, because what respect to Mheshimiwa Junet carry after what has happened within ODM. Na ndio nachukua kila wakati kuambia ndugu zetu wa ODM, kumbukeni heshima ya Raila Amolo Odinga, na hiyo tuichunge. Nyinyi hapa Machakos na kwingineko kwa mara tatu, 15 political years mlisimama na huyo ndugu.
Sasa hatutaki chama chake pia kitekwe nyara. Na huyu ambaye anasema ni William Ruto atachunga ODM, atachunga vipi? Hivyo tuzungumza UDA inafanya nasikia uchaguzi hata kwa kina Riggy G. Na Riggy G aniambia hakuna watu wanatoka. Wanadanganya even in terms of at what is they are trying to do in UDA. Kwa hivyo mambo haya ni ajabu haya. Ni ajabu. Lakini leo nimekuja tu niwaambieni watu wa Machakos na watu wa Makueni na watu wa Kitui, nyinyi mmekuwa watu wa ajabu kwa kusimamia mambo ya chama. And when it comes to patriotism, Bishop, we should be allowed to become vigilant. This is why we changed the name of the party from just a democratic movement to a patriotic front. Na front ni kama ile Riggy G alikuwa amevalia jana. Sikuangalia, but I'm told you really looked strong. Ni kila mtu sasa ajiamulie kuwa strong for yourself and for your country and not to be cowed. We want to categorically say hapa, it is wrong to regulate the church. Kanisa. Hey, na hawa watu wanasema they were prayed into office. And I know some of you here are friends of William Ruto. Mwambieni, this one is a no, no go zone. This one is a no-go zone. The freedom of worship is guaranteed in the Constitution. So that is where you must start. Before you do anything else, look at the Constitution. The freedom of worship is guaranteed. What does a guarantee mean? Pengine tutaelimisheni. Mnasema sisi hatuna akili, tutaelimisha kidogo ndio mjue maana. Katiba hiyo ambayo mmeapa kuilinda na kuitetea. It's a very important document. Na sio kama katiba 2010, wengine sisi kama sisi tungekuwa kizuizini. But you are here to continue holding this nation together and giving it hope. Nikamilishe tu kwa mambo mengine wa ile nisema tuchukue kura. Nimeana hata mako zetu iko mano vakasi ana zote kura. And by this one, Mheshimiwa Governor Wavinya, congratulations for that road and whatever. That road, I'm so happy haiendi kwa nyumba yangu, inaenda kwa watu wa Nzaikoni. Si ndio? Inaenda kwa watu wa Nzaikoni. I will give some of these leaders a book entitled Leaders Eat Last. Kama ni kiongozi, ngoja watoto kwanza wakule. Si namna hiyo? Sio lazima wewe mwenyewe unashiba alafu watoto wanalala njaa. Number one, take out the vote. Number two, the freedom of worship is absolute, and the church itself can regulate themselves, not through an act of parliament. Now, ikiletwa Mheshimiwa Mbui, because already, parliament is captured, state imetekwa nyara. William Ruto ameteka nyara bunge. Even Raila kabla akufe agreed, and he used to talk about capturing a nation and the institutions. Capturing. It is not right. And the only way to do away with people who state capture is to do what happened is a family in South Africa called the Guptas and the rest of them. We will do the best we can. Believe you me, yunende Kalonzo kwe ena vinya takala kanyamuka to akatumia ithanga. Umoke we akanyamuka ni kwetha wewe wena vinya, God gives you ability to move. Because memanza mundu tu esilaba twikana na kiata you to matusi. You metele mundu kithui kwa kithui. Ulondo ambalo ya mazi mundu kwa mundu. Na mali yote ikija ni mali yenu. Nyota program should not be used by the head of state kukaa pale red carpet kuja kuitisha watu anawapatia pesa. It becomes bribery. We saw what was happening last year at empowerment kila mahali. Na ni pesa, na tukasema hizo ni pesa zetu, kuleni. Even this Nyota program, ukipata hiyo 22,000 sijui itakusaidia vipi to start an industry, lakini afadhali. Kava kalinga kute ngingo nzei mukamba au no kalinga, lakini umanye ni mbesa syaku Ukuka ikanao nengwe kielelo ni Kalonzo ndakaavikie kusinda Ruto, lakini ne ndo mutabia uyutungamite va wachana na these false statistics. Ruto azinditwe Kalonzo kupika pau na kula mbingi pyu kwe Kenya yote. Nondo ano ma Kenya makwazi mundu baundu waeka na mundu wa ni muno niona twende kwanza lu mwinona ni etoi kwanza lu muka Raila mwenyewe anene olondo mutumia wake wanenie na nundu bai ni une mubango wa Ngai na vinda Ngai avika nundu mwana kosa mathanzu ambe kusia uze wa the river. The river ndakatwaike wona ku Indian Ocean kana Tana River. So this is it. Lakini obakana ake no tuyumbanie kabisa. Twithwe twi tayari kukosa kura na imbwe ni is going wherever is going, yeah, with state machinery kupeana pesa kwa vijana. Tunasema vijana wetu wachukue hizo pesa. It is not enough to start an industry, but it is something we all support. Remember Uhuru Kenyatta had kazi mitaani na vitu kama hivyo. Lakini msije mkababaishwa na mambo kama hayo. The country has rejected William Ruto. Hii ni ukweli. And I must mention here, sasa ameanza hata kuthreaten business people. Wale watu ambao wanataka kusaidia chama, kusaidia wale wengine, right? Mtu anapigiwa simu na polisi, anaambiwa tunaona ulienda kwa Kalonzo nyumbani, ulienda kufanya nini? That is how desperate they have become. Because I've also the freedom to receive my visitor. Ama sivyo? Yaani mtu akionekana amempigia Kalonzo simu, now Cyber Crimes Act hiyo wanafuata. Hey, simu Kalonzo lone na simu ne nani nini. Ona matata chao William Ruto no enukie. Sema one time. Wangapi wanasema one time? Asanteni. So, my friends here are going to talk to you. Nondo tuyomusi. Nikanama mutavi mwekethwe na we are. We are saying we had agreed mtu anaitwa Marjan. My colleague Eugene was a member of NADCO. And he was so clever, alikataa kuweka saini. Hakuweka saini. Nikajaribu kumshawishi, sijui alienda Rwanda, sijui wapi. Aliona hii shida itakuja. We agreed that the CEO of IEBC anaitwa Marjan, when there was no commission, he moved with a lot of speed, akaleta watu wanaitwa Smartmatic, akarenew contract yao, wale watu waliibia Raila kura. Aha. Wakasaini kila kitu, makamishna wakija, ile tume mpya hawajui, wakapata kwamba he has already renewed those contracts. An illegal thing because he was not supposed to do it. Pamoja na aliyekuwa anaitwa ni advisor sasa wa Ruto State House, Professor Guliye. So we are saying Marjan cannot, hawezi kusimamia uchaguzi ujao as CEO because atakuwa amebakisha sijui 1 year up to next year. So the best thing, hii commission imuunde, apatiwe whatever balance yake, atoke, because he is the problem. We cannot have free and fair election with a person called Marjan who is already renewed Smartmatic, amerenew kila kitu. Mbaito mwe wondo nasia. Kwa wi nye naitie ningu kwata nyamumbia. Bahati nzaikoni iba hata ukakwaikwa. Toka nzaikone tiwo. Iba ne nzaikone nenda mumbakikisye nye nikwate mundume mbia. Inywe mukumezia inthele. Alama kwa sema kumezia nzele kwako yolo. Twena ndugu huyu Riggy G haogopi. Ndio nikasema kule Nyandarua, I wish I'd met Riggy G before William Ruto met him. Kuna mtu ambaye roho safi na mama pia anamuombea. It is amazing. I enjoy this fellowship apart from anything else because we talk freely. Hatuna woga, hatuna nini.
Kwa hivyo wengine wanaogopa hii, wanaona watu watafika, wataenda kuang'oa. Not definitely we are going your own. I must tell William Ruto that a man has to endure the natural consequences of his own actions. Now that's a very basic principle. Kumwelimisha tu kidogo. So that he chose kusema huyo jamaa, and today hakuna mtu ameeleza Kenya kwa nini Riggy G alikuwa impeached. There was no reason. Hakuna. Akamuimpeach. So he now must face up to the natural consequences of that action. Na hiyo sasa hiyo ndio the very basic thing. And if he has a difficulty with that one, I can explain to him because anainga sisi ni wajinga, sijui nini. We'll tell him. And I don't have to defend. We don't have to really talk about these things. Mambo upuzi ya kuambiwa Singapore, I say first of all, is diplomatically embarrassing. You don't compare your country with another country. You do what Kibaki and ourselves did, Vision 2030. African Union sema sasa continent nzima la Africa by 2063 must be different. You can even talk about Vision 100, Kenya at 100 years. You cannot say Kenya ni aibu. Hata watu wa Singapore wanaona hawa ni watu aina gani. But so this thing is a flop and is another attempt kusema Hustler Fund, Hustler Fund, Hustler, Hustler. Na hiyo Hustler, mama moja Mkamba akakataa 14 billion, ile ilikuwa inatengwa kando. 14 billion ya kusaidia, it was supposed to go to NSSF. Exactly kama hii ambayo wanaendelea nao, sijui 3000. Huyo mama akaambiwa sign 14 million shillings check, billion sorry, 14 billion ya Hustler Fund. Na vile walikuwa wanajigamba na Hustler, Hustler. Already wamekula hizo. So we have business here, Your Grace the Bishop, to save the nation state of Kenya. And when we are doing that, we will be vigilant, we will be strong. So I now must call my brother Eugene Wamalwa akuje, ajiandae akuje, lakini tumekubaliana hakuna attempt ya kuguza katiba. Katiba as it is. Na nyinyi MCAs mtakuja muambiwe, oh, we'll extend your term. Tuta extend term yenu MCA, governor sijui kama yenu itakuwa extended, sijui parliament term yenu iongezwe 7 years, sijui nini. Na hii yote ni Ruto kukia Kalonzo na pae kiiteka. Kaike ni kwetu katiba, hakuna tena. You cannot do that. You will not touch Constitution 2010 for amendment. Well, of course, we know the Constitution is like a living document, but you cannot now between now and next August, uchaguzi wa August mwaka ujao, under the Constitution of Kenya, Constitution 2010, will and must take place. So hakuna mambo mengine. Nasikia masenata wengine, hey, sijui miaka 7, miaka ngapi. Wangapi wanasema hatutakubali hiyo maneno? At least hiyo tujue wazi. Mjiandae, the country now must prepare for the next election. The country must prepare for the next election in August next year. And the church also stand firm. Stand firm. Like we are going to stand firm on refusing to regulate the church, you must also say, ulikula kiapo ya hii katiba, there's no referendum. Sijui my friend Mudavadi alisema referendum. There's no crisis in the boundaries, delimitation. Hakuna crisis. So no reason whatsoever for Mudavadi to suggest, oh, itakuwa namna hii. Uoga tena, uoga hakuna Kenya. Wakenya wamekataa mambo ya upuzi na uoga, and we must prepare this country for future generations. Wale tumeona the fifth generation ya mzee Jonathan. We must prepare this country. My brother who has been, we've covered the length and the breadth of this country in the last 3 years with my brother Eugene Wamalwa. Kuja pia uomboleze na hii familia. Thank you.
Thank you very much, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President of our great Republic and the leader of the Wiper Patriotic Front, His Excellency Rigathi Gachagua, The second Deputy President of the Republic of Kenya, and there will be no other second Deputy President in spite of the impeachment. He remains the second Deputy President of our great republic, with his dear wife, Pastor Dorcas, and Excellency Governor Wavinya, my friend, Senator Kavindu, our leader of our team in Parliament, Robert Mbui Mheshimiwa, na viongozi wote, Lordship Bishop Norman Kingo, with your brother bishops who are here, and the entire House of Clergy, familia ya rafiki yangu Bishop Joel Nzomo, mama na waombolezaji wenzangu.